Naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, ambapo tuko Dar es Salaam, lakini pia tuna campus ya Dodoma, Mwanza na Mbeya, na leo tuko hapa jijini Dodoma kuongelea kongamano la nne la kimataifa ambalo linaangalia maendeleo ya biashara na uchumi. Hili kongamano lilianza kuanzia mwaka 2020 na sasa hivi ni kongamano la nne. Mada kuu katika mkutano wa mwaka huu inaenda kuongelea Business Investment and Environment for Economic Development, yaani kwa Kiswahili ni mazingira ya uwekezaji wa biashara kwa maendeleo ya uchumi. Hili kongamano limekuwa linafanyika hapa kila Novemba na mwaka huu litafanyika mwezi Novemba tarehe 21 hadi 22, ambako tunategemea pia ili kongamano la kimataifa litazinduliwa na mgeni wetu rasmi ambaye atakuwa ni Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya nne, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hivyo tunawakaribisha umma na wataalamu na watafiti wote kuja kuhudhuria, na tunategemea kwenye kongamano hili tutakuwepo na mawasilisho ya kiutafiti zaidi ya 100, na pia tutakuwa na wasemaji wakuu wengine ambao watawasilisha mawasilisho yao, ambaye ni Professor Elisante Ole Gabriel ambaye ni Chief Court Administrator of the Judiciary of Tanzania. Lakini pia tutakuwa na watafiti kutoka ndani na nje ya nchi kama Professor Irmel Ruuslahti ambaye anatokea University of Eastern Finland. Pia tutakuwa na Professor Jussi Laine, yeye naye anatokea Finland, University of Eastern Finland. Pia tutakuwa na Professor Willy Ngaka, yeye anatokea Kyambogo University. Tutakuwa pia na Professor Dong Yang, yeye anatokea China katika chuo cha Southwestern University of Finance and Economics. Pia tutakuwa na Professor Deus Ruhumbiza, yeye anatokea chuo kikuu cha Dar es Salaam katika ile kampasi yao ya Iringa Muse. Mawasilisho ya katika ile kongamano letu hili la nne yatajikita katika maeneo yafuatayo, maeneo kama 8 ambako tutawasilisha tafiti hizo tofauti tofauti. Tutakuwa tunaangalia pia mazingira ya biashara na kurasimisha biashara, lakini pia kutakuwa na tafiti kwenye maeneo ya uwekezaji, maeneo ya teknolojia na ubunifu, lakini pia tutaangalia katika maeneo ya masoko. Kutakuwa pia na mawasilisho kwenye maeneo ya biashara ya ndani na uchumi usio rasmi, lakini pia tutaangalia na mambo ya ajira na vijana, na pia tutaangalia mambo ya mafunzo na ushirikiano wa viwanda kwa maendeleo ya biashara, lakini pia tutaangalia viwanda na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo lengo kuu ni katika kuwasilisha hizi tafiti na pia kushirikisha tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika ndani na nje ya bara la Afrika. Pia tunategemea kwamba washiriki ambao watashiriki kwenye hili kongamano watapata faida nyingi tu, pamoja na kukuza maarifa, lakini pia wataweza kuongeza network au mashirikiano na watafiti wengine. Lakini pia tunategemea wataweza pia kuona fursa za kibiashara, changamoto zilizopo na suluhisho katika zile biashara zao na kuweza kujifunza kwa wengine. Lakini itakuwa pia fursa kwa washiriki na wafanyabiashara kuweza kujitangaza, lakini pia katika kuboresha hadhi zao, kwa sababu wakija hapa wakiwasilisha zile tafiti zao kama wataalamu wataweza pia kupandisha hadhi zao na hadhi za vyuo vyao, lakini pia na kupata fursa na kujua fursa zipi zilizo katika maeneo ya kiuchumi na maeneo ya uwekezaji. Pamoja na hili kongamano la nne ambalo litafanyika tarehe 21 hadi 22, pia ni msimu ambako chuo cha elimu ya biashara kinaingia kwenye graduations, ambako graduations za mwaka huu zitaanzia pale Dar es Salaam, ambako tutaanza itakuwa ni tarehe 10 Novemba, ambako tutaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na pia katika kampasi zetu zingine, kampasi ya Dodoma graduation itafika tarehe 18 mwezi wa 11, itafuatiwa pia na graduation ya Mwanza ambako itakuwa tarehe 25 mwezi wa Novemba, afu tutamaliza msimu wetu wa graduation pale Mbeya tarehe 2 mwezi wa 12. Katika wiki ya hizi graduation kila campus tutakuwa pia yanatanguliwa na mafunzo kwa ajili ya wajasiriamali, lakini pia tutakuwa na business clinics ambako wajasiriamali, wafanyabiashara ambako wanahitaji kupata ushauri wa kitaalamu tunawakaribisha, na itakuwa ni bure. Tunatoa ushauri wa kitaalamu bure kwa wajasiriamali wote na wafanyabiashara katika kampasi zetu zote katika msimu wote wa graduation ambako tutakuwa tunafanya. Asanteni sana na tunawakaribisha sana wafanyabiashara waweze kuhudhuria hizi graduation zetu, lakini pia hata ile kongamano la nne la kimataifa tunawakaribisha sana, na wakienda kwenye website yetu www.cbe.ac.tz wataweza kupata pia taarifa jinsi ya kujisajili na kuweza kuhudhuria. Kuhudhuria ile kongamano letu ni bure, lakini tunaomba wamejisajili kupitia tovuti yetu. Asante.
Saidia, takriban washiriki wangapi watashiriki katika kongamano Ambazo zinaweza zikahudhuria kongamano hili.
Kwa ujumla huwa tunapata washiriki zaidi ya 350 ambao wanakuwa ni watafiti, pia hata wanafunzi wetu waga wanashiriki, lakini pia na wale watafiti kutoka taasisi za elimu ya juu, mashirika ya kitafiti, lakini pia kutoka private na public sector. Na kwa sasa hivi washiriki tunategemea watatoka, na wale presenters watatoka Tanzania, lakini pia kutoka nchi ya China, tuna ambao wamesha confirm kutoka Finland, kutoka Uganda, na bado tunapokea confirmation nyingine, na tunategemea pia tutakuwepo na mawasilisho kutoka Ghana. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea na bado tunaendelea kuconfirm.
Kama tunavyojua kwamba CBE imekuwa ni kinara wa kuendesha haya makongamano, ni kwa namna gani tafiti nyingi ambazo zimeshawahi kuwasilishwa zimeimpact maisha ya Watanzania hasa wa chini kabisa?
Naomba PFA ajibu.
Nashukuru sana. Kongamano hili tunatarajia kwamba pamoja na makongamano mengine yote yaliyopita yata impact watu wa chini ama wafanyabiashara wa kawaida kwa namna mbalimbali. Kwanza kabisa miaka yote kabla ya kongamano tunakuwa na mikutano midogo midogo ya wajasiriamali ambapo tunawapatia mafunzo namna ya kuweza kutunza kumbukumbu za biashara, namna ya kuweza kufaili returns zao za kodi na vitu kama hivyo. Lakini mada zote zitakazokuwa zinajadiliwa katika kongamano hili na makongamano yote yaliyopita ni mada ambazo zinamwangalia sana mfanyabiashara wa Tanzania na hasa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kawaida, kuanzia katika maeneo yote, kuanzia biashara za wamachinga, biashara wajasiriamali wanaohusiana na masuala ya kilimo, wajasiriamali wanaohusiana na masuala ya madini, sekta zote za uchumi za Tanzania, maeneo ambayo mada zetu zinaongelea kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mara baada ya kongamano letu waga tunatoaga kile kitu tunaita ni bango kitita, kwa maana tunatafsiri hizi tafiti zetu kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, ambao mwisho wa siku inatoka kile kitabu ambacho kinawafikia watu wote katika sekta mbalimbali. Lakini pia tunajaribu kutoa machapisho madogo madogo, tunasema kwamba ni machapisho ya kisera zaidi ambayo yanaenda kwenye wizara yetu mama ambayo inahusika na viwanda na biashara. Wale watu wanaohusika na hizi biashara mbalimbali wanatumia ile kwa ajili ya rejea, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia zaidi wafanyabiashara wetu. Lakini pia tunapeleka kwenye sekta zingine, tunapeleka kwenye wizara ya elimu, tunapeleka kwenye wizara ya kitengo cha uwekezaji na tunapeleka katika maeneo mengine. Lakini vile vile tunaweka kwenye tovuti yetu ya chuo pamoja na tovuti ya wizara yetu, kusudi watu waendelee kutumia taarifa hizo kwa ajili ya kuendeleza biashara zao.